Ebana, mambo vipi, mambo vipi mtazamaji wa CN Online TV, karibu tena kwenye chemba ya entertainment, chemba ambayo inakusogezea zile stori zote za entertainment ambazo zimechukua nafasi kupitia mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter, lakini pia kupitia vyanzo vingine vya udaku ambavyo vinatusogezea zile story murwa, story ambazo zinakupa vibe na kuweza kukufanya ukaenjoy. Mimi ni Tino John na hii ni entertainment site ya CN Online TV. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuweza kudondosha comment yako, lakini pia kuturn on notification kwa ajili ya kuwa mjanja wa kwanza kupata zile update zote ambazo zinatokea CN Online TV. Unajua kwamba ukishabonyeza kile kialama cha kengele unakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata notification pindi tu pale ambapo tutakuwa tunaachia kazi zetu zozote zile, basi kile kikengele kinakunotify au kinakujuza kwamba tayari CN wameshadondosha vibe zito hapa town. Kwa hiyo unaingia moja kwa moja kupitia akaunti ya CN na kuweza kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziachia. E bana, leo kwenye entertainment site kama ilivyo kawaida, na leo tunatoka makao makuu ya CN Online TV pande za Sinza kuelekea mpaka kule Usafini, nazungumzia Mbezi au Madale. Huku bana tunaenda kukutana na Simba, Simba kutoka pande za Usafini, Simba kutoka mbuga ya Tandale, na huyu si mwingine namzungumzia Nasib Abdul almaarufu kama Diamond Platnumz. Bana, Diamond Platnumz amezidi kuwa kioo kikubwa sana na msanii wa tofauti ambaye amezidi kutengeneza rekodi mbalimbali sasa, ikiwemo zile rekodi kubwa ambazo anakuwa akizitengeneza kupitia mtandao wa YouTube. Sio mara ya kwanza kwa Diamond Platnumz kuendelea kutengeneza rekodi kubwa ambazo zimeendelea kuonesha utofauti wake na ukubwa wake katika utengenezaji wa kazi za muziki. Bana, Diamond Platnumz jana ameweka rekodi nyingine ambayo pengine ni rekodi haijawahi kuwekwa na msanii yoyote wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini. Ni baada ya kuweza kuachia ngoma yake ya Iyo ambayo imetengenezwa katika mfumo wa mapiano na humu ndani akiwa amewashirikisha wakongwe wa mapiano kutoka nchini South Africa. Ngoma hiyo ambayo iliachiwa majira ya mchana fulani imetengeneza rekodi nyingine mpya kupitia mtandao wa YouTube baada ya kuweza kufikisha viewers au watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38, kitu ambacho hakijawahi kufanywa na msanii yoyote wa muziki wa Bongo Flava tangu kuanzishwa kwa platform ya YouTube. Star wa muziki barani Afrika Simba aka Diamond Platnumz ameweka rekodi mpya ya kutazamwa zaidi kwa muda mfupi katika mtandao wa YouTube. Diamond ameweka rekodi hiyo kupitia video yake hiyo aliyomshirikisha Focalistic Mapara Jazz Antosh Gaz kwa kufikisha watazamaji 100,000 ndani ya dakika 38 katika mtandao huo. Hii inaonyesha ni jinsi gani Diamond Platnumz amezidi kuwa msanii mkubwa na kuendelea kutengeneza nafasi kwa mashabiki wake ambao wameendelea kusapoti kazi zake na kuweza kumfanya akaendelea kutengeneza rekodi ambazo ni kubwa. Diamond Platnumz sio mara yake ya kwanza kuweza kutengeneza rekodi kubwa kama hii. Ikumbuke kwamba amewahi kutengeneza rekodi zingine kubwa kupitia kazi zake zingine mbalimbali kupitia platform ya YouTube. Lakini hiyo ilikuwa ni dakika 38 kutazamwa na viewers 100,000. Lakini pia Diamond Platnumz ameendelea kuivunja au kuweza kutengeneza na kuvunja rekodi nyingine baada ya kazi yake ya hiyo kuweza kufikisha watazamaji milioni 1 ndani ya masaa 13. Sio mara ya kwanza kuona Diamond Platnumz akiendelea kuweka rekodi kubwa kama hizi. Ikumbuke amewahi kuweka rekodi ya kuweza kufikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 8. Hii ya hiyo imezidi kuwa ya tofauti sana na kuonesha namna ambavyo mziki wa mapiano wenye asili kutoka nchini South Africa umeendelea kuwa mkubwa sana kiasi cha kuweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kupokelewa kwa ukubwa sana na mashabiki ambao wanapenda aina ya muziki wa Amapiano. Lakini pia wapo watu ambao wanasema kwamba Diamond Platnumz imekuwa kawaida yake sana kuendelea kutengeneza rekodi kama hizo, lakini wanachosikitisha ni kwamba ameshindwa kuweza kucompete kwenye tuzo kubwa za duniani ambazo zinakuwa zinatokea kama tuzo za Grammys na tuzo za BET. Mkali huyo wa muziki wa Bongo Flava ameendelea kujitengenezea nafasi ya kuweza kufanya vizuri sana katika nominees ya tuzo kubwa ambazo zitatokea katika mwaka wa 2021, 2022. Ikumbuke pia Diamond Platnumz alikuwa nchini Marekani kupika albamu yake ambayo amesema muda wowote atakuwa akiachia. Na ndani ya albamu hiyo imeonekana kuwa na wakali mbalimbali wakiwemo wasanii wakubwa kutoka nchi za Marekani na kuahidi kwamba ni moja kati ya albamu ambayo itakuwa ni kubwa sana na haijawahi kutokea kitizi na ki East Africa. Diamond Platnumz ameendelea kuwa msanii ambaye anatazama kwa jicho la utatu sana kwa kuendelea kuwa na mafanikio makubwa, lakini pia kuendelea kufanya kazi ambazo zimezidi kuwafanya wasanii wengine waendelee kutia mkazo kwenye kazi ya sanaa. Hii sio mara ya kwanza Diamond Platnumz kuendelea kuonesha umma kwamba yeye ni mkubwa baada ya kuweza kufanya mara ya tatu sasa kuweza kupata watazamaji zaidi ya 100,000 kwa muda mfupi sana kupitia platform ya YouTube. Diamond mpaka sasa kwenye platform yake ya YouTube amefikisha jumla ya wafuasi milioni 5.39. Hii ikionyesha kwamba ni miongoni mwa wasanii wakubwa sana kutoka East Africa ambao wako na subscriber wengi sana. Usisahau kutufuatilia kupitia CN Online TV, lakini pia kusubscribe na kucomment kupitia CN Online TV. Je, wewe unatazama vipi nafasi ya Diamond Platnumz na namna ambavyo anazidi kuendelea kusumbua bara la Afrika katika kuweka rekodi na kuvunja rekodi hasa kupitia platform ya YouTube? Mimi ni Tino John, tulikuwa kwenye entertainment site ya CN Online TV, lakini pia usisahau kudondosha comment yako na kuweza kushare pande tu utakapokuwa unaona unapendezwa na kuguswa na hii video. Asante.